Kwa mara nyingine karibu tena kwenye jarida la wanawake uweze kujionea mwenyewe fursa za wanawake mbalimbali ambazo huwa zinapita hapa ndani ya jarida la wanawake. Humu bwana, wewe ukiingia unakutana tu na wanawake wakiwa wanafanya mambo mengi sana ya maendeleo kwa nguvu zao wenyewe na kupambana kwa ajili ya kuonyesha wewe mfano uweze kujifunza na kuwaiga jinsi wao wanavyofanya. Naitwa Messi Kitundu, karibu sana. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko na wanawake wa nguvu humu ndani ya jarida, na leo tuko na dada hapa ambaye yeye anafanya shughuli zake kwa ajili ya kuchomelea machuma, anafanya mambo mengi sana. Napenda umsikilize yeye mwenyewe ajitambulishe, afu akupe story nzima anafanya nini, na wewe unaitizama uweze kujifunza sasa, uone kwamba kweli wanawake wameamua. Karibu.
Haya, kwa majina naitwa Asha Zuberi Mnyika. Niko hapa leo ili niweze kuwaelezea wanawake wenzangu kuhusu kazi yangu nilivyoanzia na mpaka nilipofikia hapa.
Tuambie kazi gani unafanya, nini, umeanza lini?
Kazi hii nilisomea na Tanga, kijiji kinachoitwa Maramba. Kwa Daruni. Nilipata fursa ya kwenda kusoma VETA ndani ya miaka miwili na nikafaulu na cheti changu. Na hii kazi baba yangu alikuwa ni mfanyabiashara. Yeye ndio alionishawishi kufanya kazi hii. Alikuwa akienda kupeleka, alikuwa anafanya biashara ya mafuta. Sheli hizi ndogo ndogo vijijini kule, anaweka mapipa pale, anapima mafuta, yale mapipa yanapotoboka anapeleka Tanga mjini kule kuchomelea. Sasa alipofika Tanga mjini kule, kuna dada alikuwa naye anachomea. Akasema napenda mwanangu yoyote kati ya familia yangu awe fundi kuchomelea.
Wakati huo unafanya naye kazi sasa?
Mimi sifanyi kazi, nilikuwa na
Au ulikuwa unamuona tu kwenye kazi zake?
mimi nilikuwa kwetu ni kijijini kabisa kule Tanga, Maramba wanakuita Daruni. Kwa hiyo baba alikuwa anavyobeba ile mapipa anaenda kuchomelea kule, anamuona yule mdada. Mimi sina taarifa hiyo kwamba anaenda kuchomelea wapi. Wakati anarudi akasema mwanangu kule kuna mdada anachomelea, napenda mwanangu yoyote kati ya nyie, wewe au dadako, mmoja aende akafanya nini, akafanya kazi ile.
Wakati anakuambia ulikuwa unaielewa kwamba ikoje hiyo kazi?
Nilikuwa sielewi chochote. Sielewi chochote. Ila walikuja wanajeshi kule Tanga Maramba kule, walikuwa wanajenga shule ya msingi Mkungumizi. Wakamshawishi baba yangu, bwana kule Maramba JKT kuna VETA, tunahitaji kama una uwezo hivyo unapeleka mtoto anaenda kusomea fani yote anayohitaji. Basi mimi babangu alivyoniambia, baba nikachukua fomu tukajaza, nikaenda hadi kule, nikamwambia mimi baba, mimi nipo tayari kufanya kazi.
Na yeye ndo akakwambia kwa kasome hicho cha kwa ajili ya kuchomelea na vitu kama hivyo.
Kuchomelea, na mimi nikalikubali. Kwa hiyo nilivyo
Unafikiri kwa nini ulilikubali? Vitu viko vingi na watoto siku hizi unaweza kumwambia kasome hiki, akwambia mimi sitaki. Wewe kwa nini ulikubali? Ulikuwa tu unamridhisha au na wewe kuna kitu kilikuwa kinakuvutia?
Sijamridhisha, nilipenda mimi mwenyewe kwa sababu hakuna kitu ambacho mtu huwezi kukifanya. Umeona? Basi nilivyofika kule nilikuwa wanawake tupo wachache sana, tulikuwa wawili tu.
Darasa zima.
Darasa zima, wengine wameenda kushona, wengine wameenda umeme. Basi mimi moja kwa moja nikaenda zangu VETA kule kusoma.
Darasa ilikuwa lina wanafunzi wangapi?
Ile sikosei ilikuwa tupo kama wanafunzi 11 hivi.
Mkiwa wanawake wawili.
Wanawake wawili.
Mambo yakawaje ndio umefika sasa chuo siku ya kwanza? Moja kwa moja ilikuwa ndio unakutana na machuma au inakuwaje?
Amna, moja kwa moja tulienda darasani. Kusoma, lazima muingie darasani. Mkishatoka darasani mnafanya theory ya ile somo ambalo mnalohitaji kusomea. Alafu baadaye mnaenda wapi? Practical. Ndio tukaenda practical, mwalimu akatuelekeza, bwana hii ndio mashine ya kuchomelea. Kule hakuna grinder kama ya kukatia. Kule hakuna. Kule kuna tindo, kuna nyundo basi.
Unakatia nini? Kwa hiyo ni mwendo wa nguvu tu.
Kwa sababu kule ni jeshini, kulikuwa kuna mapipa yale ya zamani yale Wajerumani yale. Kwa hiyo unachukua tindo, mwalimu anakupimia kipimo hadi hapa, anakupimia haya, kata hapa. Unachukua tindo unakata, ukishakata mnaunda kitu, labda unaweza kutengeneza jiko la kupikia, kutumia ile bati, lakini shughuli yake sio mchezo.
Mara ya kwanza sasa unaenda kushikishwa ile tindo na kugongelea na nini, wewe ulionaje kwanza? Haukukata tamaa siku hiyo ukaona huku hakufai?
Sikukata tamaa, Mungu alinipa ujasiri. Sikukata tamaa, nikasema lazima nipambane hapa.
Nakomaa.
Nakoma. Basi nikati nakata, siku ikafika, haya chukueni mashine mchome. Vile nikichoma hivi mashine inanasa, siwezi.
Basi roho inaniuma, kwa nini? Wenzangu anachukua labda mtoto wa kiume anachukua ile bati analiweka hivi, anaweka flat, huku kuchomelea hivi kunaitwa flat, unachomelea na stick hivi. Mimi kila nikichoma inanasia mle kwenye ile bati. Kwa nini? Basi siku na mimi nilivyoweza nilifurahi, nikachukua kioo changu. Kuna shield hapa ndio hivyo ime nani, unapewa kioo kile cha kwa ajili ya kuchomelea, kwa ajili ya kukinga macho. Basi unachukua unachomelea vizuri, basi ukichomelea hivi unakuta ile carbon inatoka yenyewe. Basi siku nilivyoweza nilifurahi.
Siku ya kwanza sasa ndo umeshafika practical, ni kitu gani kigumu ambacho ulipewa? Lakini pia ilikuchukua muda gani mpaka kusema sasa hapa nimeshajua?
Kitu kigumu ilikuwa ni kule kukata. Maana ukipewa hiyo nchi moja kwenye ile plate ukate haswa unachukua muda. Ile nchi moja unawekewa tu kanchi moja hivi unachukua futi hivi, yani kutoka hapa hadi hapa. Shughuli yake sio mchezo.
Kwa sababu sio mashine kama ulivyosema.
Sio mashine. Mwalimu anasemaje? Nawafundisha hivi ili ukienda sehemu yoyote ile usiwe na wasiwasi, unafanya kazi popote, uwe una grenda uwe huna grenda, unafanya kazi.
Muda gani ilikuchukua
Muda
kuimaster kazi yenyewe kabisa? Ilikuchukua muda gani?
mpaka kuja kuijua, nimechukua kama mwaka, kwa sababu kama mwaka mmoja hivi na yani kidogo hapo ndo nikawa nimeprove.
Kweli? Mbona kama muda mrefu sana?
Yeah. So muda mrefu kwa sababu si unajua afu material kule tofauti na huku, unapata hiki unapata hiki, unaona lazima kwanza ujue vipimo. Afu kumbuka pale ni VETA, unaingia darasani unasoma, mnafanyiwa mitihani. Yaani mpaka nimekuwa kwenye standard najua vipimo, najua nini. Si chini ya kama tuseme miezi 8 au mwaka hivi.
Aha, ukamaliza masomo sasa. Tuambie baada ya masomo maisha yakaendeleaje?
Maisha yakaendelea, nikaenda Tanga mjini, babangu akanipeleka zaidi wanakotengeneza madirisha nini pale, silikuwa ni kazi ndogo ndogo tu. Kaenda Tanga mjini nikakutana na huyo dada sasa. Akanipeleka kabisa kwa yule dada ambaye alimuona yeye mwenyewe akavutiwa sana.
Babako alikuwa anakupambania?
Babangu yani ni mpambanaji. Kusema kweli Mungu ambariki sana.
Kwa pale kupeleka ilifanya kazi kwa muda au?
Yaani pale sasa ili nizidi kuwa na practical zaidi. Ehe, kwa sababu kule sichuoni kwa tunatengeneza vitu vidogo vidogo, si majiko nini, si unajua ehe, lakini sasa kule utatengeneza vitu mbali mbali. Kwa hiyo nikawa nipo kwa yule dada, akawa anatengeneza madirisha. Ukifika pale hamna grenda kama ninavyokuambia. Unapewa msumeno, unapewa nondo hizo hapo za dirisha. Maana hapo kukata dirisha nilikuwa sijajua. Kwa hiyo lakini vipimo najua, nachukua futi yangu, napima nakata. Mwendo wa kukata na msumeno, hakuna grenda pale.
Baada ya hapo ulitafuta ajira au ukaamua kujiajiri moja kwa moja?
Baada ya hapo babangu akabidi anilete huko Dar es Salaam kwa babangu mdogo, yupo Kariakoo, anapoita mtaa Kongo, anamuita Singa. Pale kuna length machine zile za kuchonga chuma, unachomelea propela, unajazia chuma. Kwa hiyo ikawa niko pale, ikawa kazi yangu pale, zikija difu hizi zimelika sehemu kule ya kufungia nati zile, najazia. Yaani ile unapojazia hutakiwi kichongo na matobo matobo. Kuna kidude fulani wanakita kalpa, unapimia kwamba hii nataka hii nikipima labda hii iwe sentimita 30, unaijazia hata iwe 35. Ina maana kichongo irudi pale pale. Nikaanzia kufanya kazi kule kwa babangu mdogo Kariakoo, na nilipomaliza kufanya kazi Kariakoo ndo nikapata kazi kwenye kampuni.
Aha, baada ya hapo sasa umeshapata mazoezi kwake, nataka kuona kwenye ajira huko kwenye kampuni. Ilikuwa pia ni kitengo cha uchomeleaji na ulikaa muda gani kwenye kuajiriwa?
Kule ilikuwa ni kitengo cha uchomeleaji. Pale kama nilivyokuambia wanatengeneza shedi au sehemu ambayo labda ya mauzo, mtu anajenga sehemu kubwa kutumia chuma kama vile sheli, unakuta wengine wanaweka mabomba yale afu tunavisha turubai. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndo nilienda kwenye, kuna mtu alinitafutia, ilikuwa kuna tenda kule, sababu kule kwa baba mdogo ikawa kazi kidogo zimepungua. Akanitafutia kule, nikaenda mpaka pale ofisini, nikaonyesha cheti changu. Basi nikamwambia wewe njoo ingie kazini. Kwa hiyo moja kwa moja nikaenda kazi. Ile ilikuwa ni kutengeneza jengo la Sabasaba kwa ajili ya mauzo.
Labda uielezee kidogo hiyo ya Sabasaba. Ulikuwa mnatengeneza vitu vya aina gani?
Yaani ile Sabasaba ilikuwa ni jengo. Mnaenda mnanunua chuma zile kubwa, zilitafutwa chuma kubwa, zikaenda tukakita nguzo, tukatengeneza truss. Kuna vitu fulani hivi yale ya kubwa yale, sikuwa peke yangu, nilikuwepo na wenzangu Tukatengeneza pale.
Zile makubwa kule juu.
Kiongozi wetu alikuwa anaitwa Abdalla Tito. 2005 ile mpaka tuseme kama mwishoni hivi, yule kampuni alikuwa anafanyaje, huwa bosi alikuwa anasafiri.
Kwa hiyo ni kama mwaka hivi. Nini sasa kikakutoa huko ukaamua kujiajiri?
Ukaja Kabla ya hapo sasa kujiajiri hapo, yani kabla ya hapo sijatoka, nikaenda Tabata. Kakangu akanitafutia Tabata kwenye maroli. Maroli yanayosafirisha. Kwa hiyo alikuwa anakuja, tunaenda bandarini kule na bosi wangu, huyo alishafariki anaitwa Mangi Ninja. Tunaenda tunachukua nani, nakuja kipisi. Tunaenda kule tunarefusha chassis na kutoboa matundu, tunatengeneza bodi.
Tuko na fundi hapa mkongwe kama ulivyomsikia, anaongea lugha zake fulani za kitaalamu taalamu. Najua wako ambao mnazielewa, lakini kuna wengine tunapitwa. Najua pia wapo ambao tunapitwa, lakini tuelewa kwamba ni machuma. Yaani hata aongee lugha gani, lakini mwisho lazima ni muunganiko wa chuma na chuma.
Chassis, Gonge pale pale.
Okay.
Basi kwa kama vile chassis ikija pale labda nani, tunachomelea, tunatoboa, inatengenezwa kichanja, tunatengeneza box body.
Aha.
Na mimi sana sana nilikuwa napenda sana kuchomea chassis. Ambayo ile chassis ndio ambayo ikikaa ile ndio inabeba kila kitu.
Sasa hiyo chesa sasa ndio yale machuma makubwa sana au?
Yale makubwa yale. Nachoma bila wasiwasi. Inaenda Kongo inarudi, na wakirudi lazima wanipe zawadi.
Wewe unafurahia nini za kufanya kazi kwenye hayo machuma makubwa zaidi ambayo ni mazito badala ya kucheza na hivi vichuma vidogo vidogo?
Mimi kama fundi sitaki kuchagua eti nifanye kazi hii ndogo nifanye hii kubwa, kwa sababu utafutaji hauko hivyo. Usichague, huwezi jua utakapotokea. Unaona, ndio nikafanya pale mpaka 2006. 2006 kabidi tena ni 2006 nikaja nikajifungua mwanangu.
Ukatulia kidogo.
Nikatulia, nikamlealea pale kama mjasiriamali mdogo, siwezi kukaa, naenda Kariakoo, nachukua nguo, nakopesha mwanangu mpaka alipo changamka. Nikarudi tena kwenye kampuni 2010. Kabla ya hapo sijaenda kwenye kampuni, ikawa niko Sido pale kwenye mashine zile ambazo wanatengenezea mabeseni, kuna chuma ilikuwa zikikatika zile, mimi kwa ndo nafanya nini? Nachomea.
Kwa hiyo pale pia ulikuwa umeajiriwa?
Pale nilikuwa naenda tu ili mradi kwamba kupata kipato.
Chochote. Okay.
Nilikuwa naenda kule Sido, baadaye nikaja nikakutana na fundi mwenzangu ambaye alikuwa tulifanya ile kazi kule. Ikabidi akawataarifu ofisini. Basi wakanipigia simu, nikarudi zangu tena ofisini kufanya kazi zangu za kuchomelea.
Ulianzaje sasa kwa mara ya kwanza yale maamuzi ya kwamba ngoja nijiajiri? Ilikuwa kuwaje na ukaanzaje?
Kwanza kama swala la kujiajiri hilo, nilikuwa japo nafanya kazi kwenye kampuni, lakini nilikuwa nafanya kazi za nje. Kuna fundi alinishauri anaitwa Nyusa, yeye ndo alinifundisha kutengeneza madirisha. Akaniambia kwa nini usijifunze na madirisha? Kwa hiyo alikuwa akipata tenda madirisha, ananipigia simu, njoo bwana tufanye kazi. Ofisi yetu ilikuwa usalama hapo. Kwa hiyo naenda nafanya kazi. Pia kuna gorofa liko pale katikati pale, tumetengeneza sisi, mimi na huyo Nyusa. Kwa hiyo akanipa uzoefu wa kutengeneza madirisha, nikipata muda kwenda kule kwenye kampuni naenda, nikipata muda kwenye madirisha naenda mpaka nijue hili dirisha linaingia flat bar ngapi. Kipindi kile tunatumia flat. Kwa sasa hivi tunatumia bomba. Mpaka uje ujue dirisha linaingia flat ngapi, upige dirisha, milango we mwenyewe. Lakini nikapambana, nikajua mimi hata sasa hivi mtu akinipa kazi nafanya, napima na kila na mahesabu nampa.
Ukaanzaje wewe mwenyewe sasa kujitegemea ile sasa ndio uko ofisini kwako, ukaanza na mashine zipi kununua au ilikukosti kiasi gani, ulitegemea au kuna msaada ulipata kwa mtu, mambo yakawaje?
Kama mimi nilipata msaada. Sababu ilivyokuwa kazi kule sasa hivi unajua tena changamoto za ajira zimekuwa.
Nyingi.
Yaani pale kule ina maana kwenye kampuni akikupigia simu ndio uende ukafanye kazi. Nikashukuru shemeji yangu huyo hapo mwenye hilo duka ni shemeji yangu. Akanishauri, kwa nini shemeji usifungue? Tusifungue ofisi yako.
Ofisi yako mwenyewe.
Chazo kule nikienda nafanya kazi tunapewa hela pale pale, naondoka nikifanya kazi na pale pale.
Hela za haraka haraka.
Akanambia unaweza. Siku moja akaniambia hebu njoo uangalie frame. Nikaja hadi hapa nikafungua nikaangalia frame. Baadaye tukaenda Kariakoo, akaniambia twende Kariakoo. Tukaenda Kariakoo nikanunua grinder. Akaniambia wewe unaweza. Kila nikija hapa hata naamini nani mimi kunipa kazi? Lakini tukaenda tukanunua, nikaja nikafungua, tulianzia ofisi hiyo hapo ambayo kwenye Tigo Pesa hapo. Akaniambia hebu tengeneza hizi shelf. Ikabidi nimwite kijana ambaye ni mwenzangu anafanyaga naye hizo kazi. Tukaja tukatengeneza shelf hapo, tukamaliza. Ikawa sina kazi, mara natengeneza kigoda kile pale, mradi huku navuta subira, namuomba Mungu. Basi siku moja
Ukawa unavumilia.
kawa navumilia, lazima uwe na subira, yani uwe na subira kweli. Basi siku moja ndo akaja mkaka amebeba gari, ile gari ile kuna de fulani ilikuwa inaita habu. Likawa zimekatika stadi, zipo 8.
Zile stadi zikaletwa hadi hapa. Dada yule jirani yangu pale akamleta. Anti, huwezi kufanya hii kazi? Naambia mbona mimi naweza, kwa sababu Kariakoo ndo kazi yangu.
Nataka uchomelee.
Na maana kikatika ile unajazia mpaka juu, uifungue, uichomelee afu uifungue. Nikamwambia naweza. Wake up. Nikamtajia bei yangu. Zote zikija zikitoka kiasi fulani. Sawa. Lakini kwa sababu saa hizi saa 11 utafuata kesho. Pale pale nikagonga nikagonga nikaiweka nikachoma. Umeona moja nimetoa, kwa hiyo kesho nitabidi niamshie kazi hii hapa. Hapo tayari nilikuwa na yule kijana.
Kwa hiyo ukapiga mzigo.
Yule kijana ndo alikuwa ameletwa naye hajui chochote. Yaani yupo yeye kuniangalia mimi.
Katika ufanyaji wako wote wa hizi kazi, unafikiri wewe kuwa mwanamke kuna kurudisha nyuma au kuna kukwaza nini kwenye kazi yako?
Kwanza ni sina ninachowaza, kwa sababu mimi mwanamke, mimi ninachoniangalia ni kazi yangu na yaani naipenda. Unajua ufanye kitu kwa kufanya kupenda kutoka moyoni, napenda kazi yangu.
Wateja unaona wanakupokeaje, lakini hata unaofanya nao kazi unaona wao wanakuchukuliaje? Inawezekana wao wanajiamini, lakini wao unawaona wanakuchukuliaje?
Yaani kusema kweli changamoto kwamba kuzaliwa wewe ni mwanamke labda asipewe kazi hivi, namshukuru Mungu wananipokea. Lakini kwamba kuzaliwa wewe mwanamke usifanye kazi, maana ingekuwa kunidharau ungenidharau kwenye kampuni si chini ya watu 25 30, mwanamke niko, lakini nimeweza.
Peke yako.
Nikaja hapa wakanipokea wakiwa na kazi zao, anti kazi wananipa nafanya. Mtu anaweza kaja akauliza dirisha hizo bei gani kiasi fulani, mbona ipo juu sana, nampa bei kwamba kuna bomba hii bomba hii bomba hii, siwezi kukuka bomba hii bado je nilaumu. Mimi napenda kazi yangu, tuelewane, kama uwezi basi. Ehe.
Kwa hiyo mwenyewe una amani na wateja pia wako okay.
Oh, wana
Watu wanabadilika, unajua sasa hivi wanaanza kuelewa kwamba wanawake bwana wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo hawashangai sana.
Hawa wanakuja, mtu anaweza kaja tu, bwana dada njoo. Wewe umewezaje? Nikamwambia hamna tu, ni ujasiri. Umeona? Mimi nimeweza tu kwamba naipenda kazi yangu na ni ujasiri. Hamna kitu ambacho ukasema eti siwezi. Utaweza tu kukata kitunguu tu hivi hiki kinishinde. Kupika napika, kazi zangu za nyumbani kama kawaida, wanangu nini nafulia na maisha mengine yanaendelea.
Na kwenye mahusiano wewe linakusumbuaje? Kazi yako, mume wako anakuwa anaonaje, anachukuliaje, au watoto wako? Yaani unajua, au baba ulishasema anakubali, lakini kuna wale majirani, yani watu ambao wanakuzunguka wale wa muhimu zaidi, wanakuchukuliaje?
Alafu mimi ninakoishi watu wengi hawajui kwamba nafanya kazi gani.
Ah, okay.
Yaani labda mpaka nimwambie unaniona, kwani mtu anaweza akakuuliza kwani unafanya kazi gani? Ambia mimi mbona nafanya kazi bwana, sio kweli muongo wewe. Basi nachukua simu yangu namuonyesha, umeona? Na kama hivyo labda nimuonyeshe mtu kwenye simu, wewe kumbe unafanya kazi hizi unawezaje? Nikamwambia mimi naweza kufanya. Mbona yaani hata uelekee kama unafanya kazi hizo? Nikamwambia mimi ndo kazi zangu nazofanya. Basi mwenye kunipa kazi, haya basi tukipata tenda ya kazi nashukuru. Mwingine anakuelewa, njoo dada bwana, mimi basi najenga sehemu fulani huko mna nini labda Chanika, naenda napima, napiga mahesabu.
Unapata kazi.
Majirani zangu tuseme kama uko nakokaa, kama hata wanne watano wamefika, wananipa kazi. Njoo ufanye, nafanya kazi na kwa uaminifu na vizuri, nafurahi bila wasiwasi wowote.
Tuambie kwenye mahusiano, usitufiche. Baba anakubali au baba anakuambia hapana?
Baba anakubali kwa sababu nilijiweka wazi. Bwana wewe, mimi 1 2 3, nikamwambia mimi kazi zangu niko 1 2 3. Kama ukikubaliana na haya mapema uniambie, kama uko radhi sawa, univumilie.
Mapema. Uvumilie.
Yeye akawa yuko radhi. Japo alikuwa na si unajua familia, wewe unamwachaje mwanamke hivi labda naenda huko kwenye familia lazima changamoto.
Familia yao. Akule hakuhitaji maneno, maneno yana lazima.
Kuna kazi nilipata nikaenda Dodoma kule kupima kazi, kurudi kawa mzozo. Sio bure, itakuwa na mume wako. Akamwambia mimi sina hizo habari unazozifikiria wewe.
Ulikaa muda gani huko?
Nilienda kama leo, kesho nikarudi. Nikapata kazi nyingine, nikaenda kuna mkaka mmoja anaitwa Mwinyi. Yeye huwa anajengaga Zambia huko.
Kwa hiyo kumbe unaitwa na mbali mikoani wapi?
Kama niliendaga Dodoma afu nikaenda na Zambia. Zambia kule yule akaniunganisha, nikamchukua na jamaa yangu tukaenda tukafanya kazi Zambia ndani ya mwezi mmoja tukarudi.
Ehe, unapataje hizo connection za kupata kazi kama hivyo umesema Zambia, maana tayari ni nje ya nchi huko. Wewe hizo connection unakuwa unazipataje? Uko hapa lakini unapiga kazi lakini una connection tena na huku na wapi?
Connection nazipata kwa watu kama hivyo wanavyoniona. Sababu kuna sehemu tulienda kufanya kazi kule Tabata wanapaita Sanene kwenye nyumba yo. Sasa yule kaka akawa anaweka tiles, ndo akaniona akachukua namba yangu. Mara ya kwanza kabisa alinipa kazi nikaenda kufanya Mufed hapo. Kuna kampuni fulani kwa Malawi Cargo pale wanasafirisha makaa ya mawe kupeleka Zambia. Ikawa kuna kazi kule za kuchomea kwa ajili ya kupita yale magari makubwa yanayobeba nani makontena yale. Kwa tunaziba kwenye mifereji machuma mle. Kwa hiyo tukaenda kufanya kazi pale ndo kunijua hapo. Akanipa na kazi nyingine nikaenda kufanya Kimara.
Okay.
Na jamaa mwingine kutoka hapo ndo akanipa kazi ya kwenda kule, akaniambia tafuta mtu, akanikatia pasipoti, nikaenda kule Zambia tukafanya kazi na yule jamaa tukarudi.
Kwa hiyo ni ule ubora wa kazi yako, wanavyoipenda hapa ndo unavyozidi kupata.
Ewe. Ehe, kwa sababu jinsi mtu anavyokuona unavyofanya kazi, basi nikaenda Zambia ndo nikafanya kazi kule nikarudi.
Umefanya kazi ngumu na maisha yako yanaendelea. Unatamani mwanamke umshawishi nini kutokana na kazi yako unaofanya?
Na mwanamke asijibweteke kujiona kwamba ni mwanamke hawezi kufanya chochote. Mwanamke anaweza. Mwanamke unaweza kujenga, mwanamke unaweza kupaka rangi, mwanamke unaweza kufanya kazi kama ninayofanya. Yaani sasa hivi maisha yamebadilika. Sio wewe kumtegemea baba tu, ukiamka asubuhi makeup wanja ushamaliza. Mwisho unaingia kwenye mambo ya mikopo, hayo inakuwa ni mitihani. Mara asubuhi ushaamka kupiga mswaki ndo kwa mama fulani kupiga stories za ambazo sizo. Kikubwa kwamba ni kupambana na maisha, usichague kazi. Ukiona kuna zege unaweza kabebe ndoo, umsaidie baba, umsomeshe watoto.
Tusikimbie mikopo.
Tusikimbilie kwenye mikopo kwa sababu si huna kazi, bwana twende ukakope. Mwisho wa siku huna biashara, huna chochote, utalipa na nini mkopo? Unazalilika, unabeba vitu vya ndani na kuwa sio vizuri. Lakini ukijiajiri kama hivi, ukitoka Mungu hawezi kukuacha. Kile kikubwa ambacho unachokitaka hutokipata, lakini Mungu kile kidogo atakupa.
Hongera sana. Wewe unategemea kuwa nani baada ya muda? Tukirudi tena unafikiria kufanya kitu gani kikubwa zaidi ya hapa?
Yaani kama sasa hivi na kijana huyu hapo mmoja. Natamani sasa hivi hapa tukiendelea.
Kijana huyu mmoja umemwajiri, si ndio?
Huyu ni kijana wangu, ehe. Yaani nimemfundisha mimi kazi mwenyewe mpaka amefikia hapa sasa hivi ana msaidizi wangu, ehe.
Kwa hiyo unategemea sawa. Msaidizi wako.
Nategemea kama Mungu akinijalia, akinipa uhai na afya, nifungue na sehemu nyingine tena. Hapa ina maana labda kushachangamka vizuri hapa na uwezo wa kumwachia huyu kijana hapa, mimi nikafungua tena sehemu nyingine, maisha yakaendelea.
Ikitokea wadada wanatamani na wao uwafundishe, wana uwezo wa kukutafuta ukawafundisha au ukawaajiri?
Tena wakaribie, napenda sana.
Hebu wape fursa.
Yaani napenda, yani wanawake wenzangu kama hivyo, nadhani tukishakutana wawili watatu tunafanya kitu kikubwa zaidi kuliko mimi peke yangu.
Unaamini lakini kwa wanawake wakija hapa watatu wanne mtatulia kweli kukaa, mtaenda sawa?
Unatulia. Alafu mimi sio mtu yani wa maugomvi ugomvi sijui ni unaona kijana tu ukimuuliza, mimi napenda kumuelewesha tu mtu, bwana hapo umekosea, fanya hivi, fanya hivi.
Wewe unachotaka ni kazi. Hata wakija hapa ni kazi kazi.
Kazi, fanya kazi, usiwe na tamaa kupata hela mapema. Umeona? Fanya kwanza kazi, kwamba hapa nafanya kazi nijue, ukishajua hizo hela zitakuja zenyewe.
Utakuwa umeshajitengenezea sifa wewe mwenyewe.
Ehe, wewe mwenyewe.
Okay.
Baadaye.
Mtazamaji, umejifunza kitu hapo. Mwanamke wa nguvu huyu amekufundisha leo. Umesikia kwanza historia yake jinsi alivyopita, lakini kikubwa anachokufundisha anakuambia kuwa mvumilivu kwenye kazi, usiwe na tamaa sana ya pesa kabla ya kazi. Kazi yako hata haijajulikana, lakini tayari unataka ulipwe hela nyingi, unaanza kuuliza mshiko zaidi. Hapana, fanya kazi ionekane, ipendwe, we mwenyewe utajikuta kazi yako inajiuza yenyewe. Kwa hiyo kazi kwanza, alafu pesa baadaye. Na yeye ndio maana alikuwa mvumilivu, katumikishwa huko alikopita kote, lakini leo amekuwa bosi, anaajiri, anakaribisha. Na nyinyi ambao mnatizama, kama unapenda kujifunza, una mtoto wako, una kijana amekakaa tu muelewi elewi, chukua namba ya simu hapo chini ya huyu dada, mpigie, atakusaidia jinsi ya kuweza kufanya kazi nzuri sana kama hii ambayo inaweza ikakufanya wewe ukajiajiri na maisha yakaendelea. Naitwa Messi Kitundu, endelea kutizama ITV Super Brand. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.